Azimio hilo limetajwa na wabunge wanawake walioshiriki mdahalo wa kuhamasisha matumizi ya mtandao kwa wanasiasa wanawake uliohudhuriwa na wabunge kutoka Ghana, Kenya, Uganda, Malawi, Tanzania, ofisi ya msemaji mkuu wa serikali, wanahabari pamoja na wawakilishi wa bunge la dunia IPU.
Na sisi kama wabunge wanawake tumeamua kuibeba hii ajenda kusemea wanawake katika siasa kwa sababu tunatambua umuhimu wa sisi kushiriki katika mitandao. Kwa hiyo sasa kwa kushirikiana na wanawake katika media tunaamini kabisa tutaweza kushirikiana vizuri na kupaza sauti kubwa ili kuhakikisha tunaweka mazingira sawia na uwezeshi ili wanawake katika siasa waweze kushiriki ipasavyo katika mitandao ya kijamii. Na hapa hatutafuti upendeleo wala hatutafuti kulindwa, bali tunachotaka ni kwamba kama mimi nimeweka kitu ambacho mtu kubaliani nacho, tupingane kwa hoja. Lakini unapohamisha hoja kutoka kwenye ajenda husika na kwenda kwenye jenda kwa maana ya ujinsia, hicho ndicho ambacho tunapingana nacho.
Sisi kama wabunge tunahitaji kutunga sheria nyingi, sheria ya uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa, sheria ya habari, ambayo sheria ya usalama kazini, ambazo zitamsaidia mtoto wa kike aweze kushiriki katika maamuzi na uongozi.
Kwa upande wake, msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa anasema vitendo vyovyote vya ukatili havikubaliki na ni kinyume cha sheria. Aidha, anasema wamekubaliana kwa kushirikiana na vyombo vya habari kwa pamoja na wabunge kuandika andiko kwa ajili ya kukomesha ukatili wa wanawake mitandaoni. Msigwa anasema wameandaa mpango kazi kwa ajili ya kutoa elimu ya kupunguza ukatili.
Changamoto kubwa tulionayo ni kwamba vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake, iwe kwenye vyombo vya habari, iwe bungeni, iwe kwenye burudani, iwe maeneo mbalimbali, vinafanyika na wakati mwingine jamii haijui kwamba vitendo hivyo ni vya ukatili na havikubaliki. Kwa hiyo wako wanawake ambao wanaumizwa lakini wanakaa kimya, labda pengine kwa sababu mitazamo ya tamaduni zao haiwapi nafasi ya kupiga kelele, ya kulalamika, haiwapi nafasi ya kutetea haki yao, haiwapi nafasi ya kukataa vitendo hivyo kufanyika dhidi yao. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tutayazungumza kwenye kamati, tutatengeneza mpango kazi, tutaona tunaanzaje kazi kubwa ya kufanya kampeni ya kutoa elimu kukabiliana na hivi vitendo.
Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Mariam Shabani, EATV.